Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Jina langu ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara akiwa ni Meresha Owiti. Baadhi ya viongozi kutoka bonde la Ufa na eneo la Kati wamemlaumu kinara wa NASA Raila Odinga katika kile ambacho wanadai ni kuvuruga umoja ndani ya chama cha Jubilee. Hata hivyo, wamepuuzilia mbali madai kwamba ndoa kati ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto itavunjika hivi karibuni. Aidha, walimkaribisha aliyekuwa mgombea wa kiti cha urais mwaka 2013 Peter Kenneth ndani ya chama cha Jubilee.
Wakizungumza katika eneo la Kaptinga, eneo bunge la Kapseret, kwenye hafla maksusi iliyoandaliwa na mbunge wa Kapseret Oscar Sudi, viongozi hao wa Jubilee walionekana kuja meno juu kutokana na purukushani inayoonekana kutishia umoja ndani ya chama tawala cha Jubilee.
Niwaambie wengine wetu, mkituona hapa tunapokea vitisho kila siku. Huyu anafuatafuata Ruto, huyu anafanya hivi. Wengine wanatuambia ati wale wanafuata Ruto hawasupport agenda ya president. Mimi najua kusupport agenda ya president, kitu ya kwanza ni kusupport Ruto. Hiyo ndio agenda ya kwanza.
Na mimi nataka niombe rais wetu, tunakuheshimu, tunakupenda. Hii fitina unaona inakuja hii, hiyo handshake hiyo, hata wewe ujipange, hiyo handshake iko na matata.
Sisi tukisalimia sema hapana hapana, bado sijalete firimbi ya kusalimia huyo, tusalimie tu moja. Oh my friend, ulifikiria unawekea wengine mtego, hiyo mtego yako wewe utaingia wewe mwenyewe.
Hata hivyo, walionekana kumnyoshea kidole cha lawama Raila Odinga kwa madai kwamba pana mkono wake na ana nia fiche dhidi ya naibu wa rais William Ruto.
Watu hata sijui nini mnashtuka. Hii ni mchoro ya kusaidia William Ruto ashike 2022. Nikuulize, kutoka handshake kuna kiongozi hata mmoja ametoka Jubilee akavuka pande ya ODM?
Sijui William Ruto amesema ati atakuwa rais 2022. Kwani wewe unafikiri wewe ndio Mungu? Tunataka tukuambia wewe Raila, ujipange, tukutane kwa debe tena, tukunyoroshe ndio uende kabisa sasa kama umefurahi.
Huku mgombea wa urais mwaka 2013 Peter Kenneth akiraiwa kumuunga mkono naibu wa rais.
Mnafikiria tumekuja tu hivyo hivyo? Si tumevuta aerial na tunaambia viongozi wetu tukiongozwa na Peter Kenneth, tuangalie mbele, tuunganishe Kenya.
People who genuinely want to work for this country, they must work together.
Hata hivyo, viongozi hao wameshikilia kwamba wataendelea kuchangisha pesa kwenye mikutano tofauti licha ya kukosolewa vikali na upinzani. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Uasin Gishu.